Mke wangu. Ndio nini sasa?
Si nimechukua simu ili nisome message au?
Jamani. Sasa simu yangu unachukua ya nini? Mimi ni mume wako, sawa? Kama unataka kusoma meseji za simu yangu, simu yangu ni simu yako baby.
Kweli eh?
Njoo nakutolea password unasoma, shida nini?
Usinizingue lakini.
Ah, jamani, mpaka bana baby bwana. Mimi nimenyooka mpenzi wangu, sawa? Mimi ni mwanaume ambaye najielewa. Ukiwa na shida ya simu yangu unaniomba nakupa. Sasa kwa nini nijifiche wakati nimekuoa wewe nakupenda peke yako?
Ndio maana mimi nakupenda mume wangu.
Ukimbie na simu yangu kwa sababu gani? Hebu leta simu. Siku nyingine ukiwa nimeshika simu yangu afu nilipokuja nitakupiga nikupasue pumbavu zako baki zako wewe. Yo. Ah. Yo, boss habari.
Salama.
Eh, bwana mimi ni bonge rapper, bonge rapper. Sasa nimesikia kwamba hapa mnafanya audition, nikaona nije naweza kuonyesha uwezo wangu.
Mbona kama umechelewa tushamaliza audition.
Yeah, actually unajua foleni magari na nini, so nikaona yeah, brand nini, nikaona toke makini, sio kufanyisha nani makini sorry. Slang.
Haya, sawa. Sawa. Okay, sawa, ehe. Unataka kusema?
Nataka nikupigie Amanda remix. Ile who is Amanda? Na remix yake. Namjibu Zuhura.
Ehe.
Ambia Amanda ni mchepuko wangu. Popote utakapomwona basi ujue norma changu. Sinajua mimi ninapotoka pale kutoka kwa nani. Huyu si chizi. Hiyo imekataa.
Wewe
Ofisa inagoma leo meneja.
unaenda wapi? Yo. Yaani mbona unajikataa, unaimba vizuri, unajikataa vipi?
Yaani nimejigundua kwamba kipaji sina.
Baada ya kuja hapa.
Ya, bonge rapper. Wananidanganyaga tu mtaani.
Unaitwa nani?
Bonge rapper.
Ah, chapa rapper.
Mama wewe, chapa rapper.
Chapa rapper uende. Kabla sijakupiga marapa. Sasa sikiliza ndugu yangu. Wenzako huwa wanakaa sana kufanya kazi nyingi sana mtandaoni.
Ndio.
Yaani kaa mtandaoni, wewe una kipaji sana cha kuchekesha.
Ah.
Yaani ulivyo tu mwili wako hivi unaweza kupata hela sana TikTok.
Ah, kweli nini?
Jirekodi sana, jiposti, watu wanaweza wakacheka cheka ukapata hata maofa ya matangazo.
Ndio.
Lakini urapa utapiga marapa.
Eh. Ah, sasa masuala ya TikTok unajua mabando, sina bando baba. Mabando manini yasumbua kwa TikTok, mabando mengi.
Bando. Wewe chizi kweli rafiki yangu.
Eh.
Soma mwenyewe una.
Anaitwa Chris Bando. Wewe.
Soma. Soma kabisa malizie.
Kwamba GB 10 kwa 10,000. Haloteli tu ukiona umemaliza.
Soma muda gani?
Miezi 8. Kwa kumbe nikiwa na 10,000 napata GB 10 kwa muda wa miezi 8. Chris Bando.
Kabisa baba. Kwa Chris Bando. Eti Blando Mungu wangu. Bando.
Chris Bando. Sasa nani namba yake ya simu?
Una simu?
Simu nayo babu. Unajua masuala bongo rapper.
Una mpiga kia Mungu na Mungu kweli. Nani?
Au basi lazima simu babu.
Bongo rapper.
Yeah.
Utachapa marapa.
Mapenzi shika, mapenzi marhaba, mapenzi yamenishika, mapenzi yamenikaba. Kwako nitakufa, nitaubeba msalaba.
Bwana yako. Eh, kaka.
Vipi ndugu yangu?
Niambie.
Ah, shemeji yako ndugu yangu nampigia simu toka asubuhi, yani apokee simu zangu. Muda mwingine anatumika, lakini anashindwa hata kunirudia ndugu yangu.
Bwana pole sana kaka. Sasa unajua nini? Shemeji anakuwa anazingua, yani da. Mimi ananiumiza sana anavyokufanyia.
Uongo, uongo, uongo. Sikia vibaya wewe, acha nena, yani kachange ghafla na siku hizi, sio ana shida gani? Hata simuelewi.
Sema nini anko?
Eh.
Wewe unamzingatia shemeji ukipata hela. Unajua wanawake wanapenda hela mzee.
Kweli, lakini sasa lakini hapa nakalaki hapa sijui nimtumie, nikimtumia sio atapokea simu zangu au ndo atazidi kunitupa, hata simuelewi mwanangu.
Ngoja, una 100,000.
100,000 sawa.
Mtumie, wewe mtumie mwanangu. Ujue wanawake wanapenda hela, ukimtumia hela kama hiyo hapo hiyo, anajua na wewe anakuona wewe unamjali, kwa nini anakuwa anakupa muda wake.
Kwa hiyo nikimtumia laki simu zangu atakuwa anapokea na kunikea. Sawa basi ngoja nifanye chapu chapu nimtumie basi hapa na laki.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Baby, laki hiyo tunakula hapa vizuri.
Nataka tukale chips kuku leo.
Ndio kuangalia simu yako muda wote hapo muamala unaingia.
Ai, uko chapu. Wewe kuna yako hela kwenye simu katuma.
Mpemba. Niwekee chips yai mbili na licha ya kuku ni mzima. Baya. Utampa boda pale tuletee nyumbani.
Nasoda.
Usisahau soda muhimu sana.
Ndio maana nakupenda.
Kazi utaweza?
Tajiri, mimi ni mchapakazi sana bosi wangu. Kazi naweza vizuri. Siwezi kukuangusha tajiri. Mimi ni mchapakazi kweli kweli bosi wangu. Nisaidie tafadhali.
Sawa. Subiri kidogo hivi.
Ah, sawa, hamna shida bosi. Bosi, mimi siwezi kuangusha bosi, mimi ni mchapakazi sana. Baba mjalie tajiri anipe kazi. Maisha magumu huko mtaani, nimechoka kujiuza jamani.
Adi.
You get it?
Karibu, karibu. Karibu.
God have mercy upon us.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Feimomo.
Feimomo. Okay. Karibu sana Kibila Auto Garage. Of course, mimi ndo mkurugenzi hapa, ndo tajiri, bosi.
Oh, wewe ndio tajiri wa hapa Kibila Auto Garage.
Yes. Yes, tunajishughulisha na swala zima la upakaji rangi magari, service za magari, yeah.
Mm.
Kifupi wewe kama umechoka gari yako kupakwa marangi ya nyumba, marangi mabaya mabaya, unakuja hapa Kibila Auto Garage. Bila shaka wewe unatafuta kazi, si ndio?
Ah.
Usijali. Yeah. Usijali. Kwa nilivyokuona una degree za kutosha, lakini pia diploma naziona, kwa hiyo
Mm. Okay, sorry, umesema wewe ndio Kibila eh?
yes, mimi ndio Kibila na hii ni kampuni yangu. Usio na wasiwasi, mimi ni mtu ambaye nina hela nyingi sana. Hela.
Mm.
Na kwa muonekano wako wewe kazi umeshapata. Niongee tu na sekretari wangu aweze kuandaa nyaraka nyaraka mbalimbali ili wewe uweze kuwa moja kati ya familia ya Kibira Auto.